Kama kuna ndoto yoyote ipo kichwani mwako, basi amini kwamba unaweza kuitimiza. Tumezaliwa kama watu wa kuthubutu, lakini baada ya kuzaliwa, mazingira yanatufanya kuwa tofauti. Hata hivyo, unaweza kubadilika, na kubadilika kunahitaji ujasiri na kunahitaji pia kuwa na malengo. Unapoitazama video hii, jiambie kwamba lazima nibadili kitu kwenye maisha yangu. Jikumbushe kila mara kwamba una uwezo mkubwa ndani yako na unaweza kufanya chochote kile unachoweka akilini mwako. Usisikilize wanaokukatisha tamaa. Acha kusikiliza baadhi ya marafiki wanaodharau ndoto zako. Swali sio kwamba unaweza. Swali ni je, utafanyaje? Na lini utaanza? Lazima ujenge hali ya dharura ndani yako. Jiambie, naanza sasa hivi. Naanza sasa hivi. Ikiwa unaweza kuona wazo fulani akilini mwako, basi amini kwamba unaweza kulifanya. Ukweli ni kwamba unaweza kufanya chochote kile kilichopo akilini mwako. Unapaswa kuelewa kuwa kuna mzunguko maalum wa nguvu za mafanikio, na ukijiweka kwenye mzunguko huo, utavuta kila kitu unachokihitaji ili kufanikisha ndoto zako. Kwa nini Mungu alikupa uwezo huu mkubwa? Ikiwa utajiuliza hivi mara kwa mara na ukafanya uamuzi wa dhati na kusema moyoni mwako kwamba hili nitalifanya, hili nitalifanya, uhitaji hata kujua utalifanikisha vipi. Mara unapofanya uamuzi huu, akili yako inaingia kwenye mwelekeo sahihi wa kuvutia kila kinachohitajika ili kufanikisha ndoto yako. Siku zote kumbuka, ikiwa unaweza kuliona wazo fulani ndani yako, basi amini unaweza kulifanya. Lakini lazima kiwe ni kitu unachokitamani kwa dhati. Jione kama tayari umeshafanikiwa. Tembea, ongea na ishi kama tayari umefanikisha. Usijiwekee malengo madogo. Chagua ndoto kubwa inayokutia hamasa na shauku ya kweli ndani yako. Unapopata wazo linaloendana na ndoto zako za kweli, utalijua tu na utahisi ndani ya moyo wako kwamba hili ndilo. Swali pekee la kujiuliza ni kwamba ni kweli moyoni mwako unalitaka? Na sio kama unalihitaji, na sio kama unaweza kulifanya. Swali ni je, ni kweli unalitaka? Fungua mawazo yako na ota ndoto kubwa. Jiruhusu kufikiria bila mipaka. Weka pembeni hofu na mashaka yako kwa muda fulani, na kisha ufanye kile unachokiamini. Lawrence amewahi kusema kwamba watu wote huota ndoto, lakini si kwa kiwango sawa. Wale wanaoota usiku kwenye mawazo yao ya ndani huamka na kugundua kuwa haikuwa halisi. Lakini wale wanaoota wakiwa macho, hawa huwa ni hatari zaidi, kwa sababu wana uwezo mkubwa kuzifanya ndoto zao kuwa kweli. Hicho ndicho hata mimi huwa nakifanya. Kwa hiyo chukua hatua ya kuishi ndoto yako.